Hivi wanawake huwa mnashindwa kutofautisha vipi ya kwamba huyu mwanaume ni muoaji au sio muoaji? Huwa mnashindwa kutofautisha kipi? Yaani unakuta mwanaume hajakuoa anakupa milioni 2, anakupa milioni 3, milioni 5, unaenda kutumia. Anakupa 300,000, 500,000 na unadumu naye huyo mwanaume ndani hata ya miaka 3 au 4. Anakupaga pesa namna hiyo. Yaani kukupa yeye 300,000, 200,000 kwake sio shida. Kukupa sijui 500,000, sijui milioni kwake sio shida. 50,000, 100,000 sio shida kwake. Halafu unashindwa kugundua kwamba huyu mwanaume ni muoaji au sio muoaji. Hivi mtu yuko razi kukupa milioni uende ukaitumie ukaichezee. Yuko razi kukupa 500,000, 200,000, milioni 5 uende ukaichezee. Halafu aje ashindwe kukuoa, kutoa mahari. Huenda labda mahari yako wewe ili akuoe, huenda inatakiwa atoe milioni 3 au milioni 2 au milioni 1.5. Huenda akitoa tu hicho kiasi anakuoa. Sasa kwa nini ashindwe kwenda kutoa milioni 2 ili akuoe, aanze kukuhudumia ukiwa nyumbani, lakini yuko tayari kutoa milioni 2 na hataki kukuoa, halafu anakupa hela za matumizi ukiwa kwenu? Unashindwaje kutofautisha? Au tamaa? Mna tamaa, lakini akili muwe nazo. Mwanaume anakupa mpaka milioni 3, milioni 5, lakini ukimwambia swala la kukuoa anajizungusha. Sasa anataka nini kwako? Mbona uwezo wa kukuoa anao? Kwa nini asiende kutoa mahari? Lakini yuko radhi kukuhudumia kwa kila kitu, anakupa mihela yote hiyo. Tamaa, dada zangu, mna tamaa. Usiniambie uwezi ukatofautisha mwanaume wa namna hiyo ukajua kwamba huyu lengo lake sio kunioa, kunichezea. Kuna wanaume wengine wanaona dada uko na nyota kubwa sana, ungeolewa ukatulia na mume wako mngefanikiwa, au ungefanya kazi ama biashara wewe dada ungefanikiwa. Lakini huyo mwanaume kakuona uko na nyota, na ndio maana yuko radhi kukupa kiasi chochote cha pesa unachotaka. Ukitumia hiyo pesa, anapata nafasi ya kuchukua vitu vyako kwenye nyota yako. Anakupa milioni 1, yeye anapata bilioni. Yaani akikuhonga simu kubwa ya milioni 2, yeye anaingiza pesa mpaka anachanganyikiwa. Lakini wewe kwa sababu ya tamaa na njaa ulizonazo, unaona huyu ndo ananipenda. Sikilizeni niwaambie, wanaume waoaji hawanaga mambo mengi. Mwanaume mwenye nia na lengo la kukuoa hanaga mengi, hanaga kabisa. Huwaga hana maswali ya kujiuliza uliza, huwaga anajilipua moja kwa moja. Huwezi ukakuta mwanaume ambaye ana lengo la kuoa, huwezi ukakuta mwanaume ambaye ni muoaji eti sijui ananyonya matiti, sijui ananyonya sijui uke, sijui anakuweka staili, yani mastaili kibao. Mwanaume muoaji hayuko hivyo. Mwanaume muoaji ni mshamba mshamba tu, hajui kunyonya sijui uke. Ukimwambia nyonya uke, anasema nifanye nini? Ninyonye nini? Huyo ndio mwanaume muoaji. Ukikuta mwanaume ananyonya huko chini huko kwa sehemu za siri, ukikuta mwanaume ananyonya matiti, sijui style style, popo kanyia mbingu, sijui nyani kasuka nywele, popo za kutosha, style za kutosha, kimbia huyo mwanaume. Si mnazini sasa hivi kabla ya kuoana. Ukiona huyo mwanaume ananyonya nyonya, yani ni mtundu mtundu hatari, huyo mwanaume sio muoaji dadangu. Huyo ni anaichapa anaondoka. Mwanaume muoaji hanaga mambo mengi. Kwanza mwanaume muoaji hata ukienda nyumbani kwake unakuta pachafu, yani pamekaa tu hivi, ni mshamba mshamba. Lakini mwanaume ambaye sio muoaji, ukienda geto, geto safi, kila kitu freshi, kwa sababu anatengeneza mazingira ili wewe uje uvutiwe, uliwe humo ndani. Mnashindwaje kutofautisha mwanaume muoaji? Badilika kama umezini ama umezaa, tulia. Shauri yako. Acha tamaa ya pesa dada yangu, sio kila pesa mwanaume unayoiona ni ya kuitetemekea. Kuna wanawake wengine mmeingiaga kwenye mateso mpaka sasa hivi, kila mahusiano unayoyapata yanavunjika kwa sababu kuna mwanaume uliingia nalo kwenye mahusiano, lilikuwa linakupa pesa jinsi unavyotaka linakuhudumia, ila halitaki kukuoa. Kumbe zile pesa hazikuwa pesa, ilikuwa ni njia tu ya kukuharibia maisha yako. Wewe acheni tamaa, tamaa ni mbaya sana. Mmeingia kwenye mateso mpaka sasa hivi hauelewi uliingiaje huko. Kila siku unalia, unajuta. Kila mwanaume unayekutana naye anakuzalisha na kuacha. Kila mwanaume unayekutana naye ukimpa anakimbia. Kila mwanaume unayekutana naye akifanya kitu fulani anaondoka. Mahusiano unayopata yanakaa muda mfupi tu yashavunjika. Uelewi, kila unayekutana naye anakuumiza tu. Kumbe huyo mwanaume ambaye ulikutana naye alikuwa anakupa hizo hela, sio hela. Acheni tamaa. Kwanza mwanaume muoaji hajui kuandaa. Mwanaume muoaji hana hayo mambo hata kidogo. Mwanaume muoaji huwa anadili moja kwa moja pale. Yaani akivua si nguo akifanyaje moja kwa moja huko huko. Hanaga mambo mengi, sijui afanyeje, lele lele. Hana. Ukiona huyo mwanaume ambaye uko naye analamba ulimi, si afanyaje, si ananyonya. Kama unataka kuchezewa dada yangu ni wewe tu labda. Lakini mimi nakwambia ukweli, mwanaume muoaji hayuko hivyo.